Kwa majina yangu naitwa Mary Muna Mtalangwa, jina maarufu ni Mary Boda. Ni bodaboda mwanamke hapa katika mkoa wa Singida, nawakilisha wanawake mkoa wa Singida. Nikichukulia historia ya mama mimi namshukuru na Mungu amsaidie, japo anakumbana na mambo mengi, lakini na imani Mwenyezi Mungu atamsaidia na alitatimia jambo letu sisi wanawake. Mimi kama boda wa mkoa wa Singida, mama tunakushukuru, amefanya mambo makubwa, ametuwezesha sisi mabodaboda, ametupa mikopo, ametupa vyombo vya kusafirishia abiria wetu. Tunafanya kazi kwa uhuru, hatuna bughudha yoyote katika mkoa wetu wa Singida. Kwa mama, nakukaribisha sana tarehe 11 mwezi wa 9 kwa kishindo sana. Na sisi kama bodaboda maafisa usafirishaji katika mkoa wa Singida, ninakuahidi mama yangu na nawaahidi wasafirishaji wote, tunakuahidi tarehe 29 Oktoba tutakupa kura za ndio, tena kwa kishindo, na Mungu akusaidie na Mungu awe nawe. Karibu sana mama yetu mkoa wa Singida. Mimi naitwa Mary Boda, jina maarufu. Karibu sana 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 mama yangu, tunakupenda na tutazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunakukaribisha sana tarehe 11 mwezi wa 9 kwenye kampeni yako, na sisi tutakuwa nyuma yako, hatutakuacha kamwe, tutakuwa pamoja na wewe. Mungu afanye wepesi, afanye kila dua njema. Umetupa mambo makubwa sana ambayo ni historia katika uongozi wako. Umetufanyia mambo makubwa sana na tutazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tunafanya kazi kwa uhuru, tunafanya kazi kwa amani. Umetupa mikopo, umetupa vyombo vya usafirishaji. Kwa hiyo mama, karibu tarehe 11 mwezi wa 9 kwa kishindo sana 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 sana, hasa mimi mwanamke, tarehe 29 mwezi wa 10 naahidi na nakuahidi mabodaboda tutakuwa nyuma yako, hatutakuacha kamwe, tutakuwa pamoja na wewe. Wewe ni mwanamke mwenzangu, nakupenda na afisa usafirishaji tunakupenda sana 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 mama yetu, na Mungu akusaidie na akubariki katika kampeni zako zote katika mkoa huu wa Singida. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Wilson Haji, ni mkazi wa Singida mjini, ambao niko kwenye soko la matunda la Msufini. Tuko hapa kwa biashara ndogo ndogo za matunda, tunapambana kwa sababu ya kupambania maisha ya kawaida. Ila zaidi hapa tuko kwa sababu ya kutafuta riziki ndogo ndogo na kubwa kubwa kidogo, tunachangamana vijana wenzangu. Ila kikubwa zaidi tunafanya biashara zetu kwa kusafiri. Ile kusafiri tunafanya biashara kwa uhuru mzuri. Kwa hii miaka 5 ya mama yetu na tunafanya biashara kwa uhuru kabisa. Tunatoa mizigo yetu mbali kwenye mikoa ya karibu, tunaileta hapa Singida bila shida yoyote. Tunafanya biashara tubuguziwi na chochote, na zaidi kabisa tuna biashara kidogo. Mara ya kwanza matunda haya kama mfano matikiti, biashara ya matikiti ilikuwa hayana bei, ila sasa hivi naona bei imekuwa kubwa, tikiti linapanda bei, matunda yote yanakuwa na bei kwa sababu ya mfumuko wa bei unaokuja wa matunda, na wakulima wanapata faida na wafanyabiashara wanapata faida. Kwa hiyo mimi nashukuru sana hii miaka 5 ya mama, pia naipongeza kwa sababu amefanya bidhaa zinakuwa ziko biashara inafanyika kwa uzuri, kwa utulivu mzuri. Hasa sisi wafanyabiashara wadogo tunapata mikopo kwa wakati. Unaenda kuomba ukiwa na kitambulisho cha NIDA na una kitambulisho cha mjasiriamali, unapewa mkopo bila tatizo lolote. Na tunamshukuru sana sana Rais kwa kutufanya sisi vijana si wenye biashara ndogo ndogo kufanya kwa uhuru mkubwa. Kikubwa zaidi mama anayotusaidia sisi ni kuongea na wale maafisa wa masuala ya biashara, kutokubuguzi njiani kule kwenye masuala ya kusafirisha mizigo. Mizigo inafika kwa usalama vizuri, shida ikipatikana wanazungumzika, na tunafanya biashara kwa urafiki na kila hatua tunakotoka, mageti yote ukizungumza vizuri tunafikisha mizigo vizuri. Kikubwa zaidi mama anatusaidia sisi vijana, tunakuwa marafiki na hao viongozi wa masuala ya afya, wanakuja wanatufungulia biashara zetu, tunafanya vizuri na wao wanatuweka sawa, wanatuelimisha, tunaelimika. Pia mimi nilikuwa naomba hivi, kwa sababu mama anakuja kuomba kura tarehe 11 mwezi wa 9.
Mimi na imani hamna atakayeweza kupinga, na sidhani kama kuna mtu yoyote mwenye chembechembe za kuleta labda changamoto kwenye swala la kampeni. Mama amefanya makubwa, kila mtu anajua, na sidhani kama kuna mwananchi anayepinga kuhusu hilo swala. Sidhani kama kuna mtu anayebukuziwa hapa. Sisi tunakaa kwa uhuru kabisa. Mama akija hapa wote tunaburudika naye kabisa. Sidhani kama kuna mtu atakuja kupinga kwenye swala la uchaguzi. Na imani vijana sisi sote tutajitokeza kupiga kura, na hamna atakayepinga kupiga kura, na hamna anayeweza kusema eti bwana si tusipige kura kwa sababu hivi tena tumpigie nani? Mama sisi tunamkaribisha aje, awe na amani kabisa, aje Singida. Hii Singida ni ya kwake, saa yoyote, masaa yoyote. Sisi tutamuunga mkono, tutajitokeza kwa wingi kumpigia kura, na pia kwa atakapokuja kuomba kura tutamsikiliza sera zake, na tunajua mengine hayazungumziki, yanaonekana kwa vitendo yaliyofanyika, na tunajua hata akiwepo na tena yatafanyika makubwa zaidi ya yale aliyofanya mwanzo. Kwa hiyo amani, mama naomba aje kwa uhuru kabisa, yaani atoe shaka. Sisi wananchi wa Singida na hapa Msufini, vijana wenzangu, tutajitokeza kwa wingi na kwa moyo uliokunjuka kumpokea kwa kishindo, atoe shaka kabisa.
Twende. Ongea.
Kwa majina naitwa Mariamu Hassani, kwa jina maarufu naitwa Nyamsweti, ni mfanyabiashara soko kuu Singida. Kwanza kabisa tunamshukuru mama kwa kutuletea maendeleo Singida. Tunamshukuru kabisa kipekee. Sisi hapa Singida tulikuwa tuna shida sana ya maji, hasa upande wa kina mama lishe. Tulikuwa tunanunua dumu kwa siku, natumia dumu 20, kila dumu 500 500. Lakini kwa mapenzi makubwa ya mama katuletea maendeleo, katuletea maji sokoni ndani. Mama katutua ndoo kichwani sisi kina mama. Tunamshukuru sana mama. Pia kipekee tunamshukuru mama kwa ujio wake. Tarehe 11 mwezi wa 9 tutakuja kukusikiliza mama yetu. Tarehe 29 uchaguzi, tutajitokeza kwa wingi kukupigia kura mama yetu. Tutakupigia kura kwa wingi sana. Tumependa kazi yako, tumependa uongozi wako, tunakupenda mama yetu. Umetuletea maendeleo hapa Singida, hatupati shida yoyote. Umefanya mengi mama, yaani umefanya mengi mpaka nashindwa hata kuelezea. Mama uko vizuri mama, hongera sana.
Kwa jina naitwa Grace Msidada almaarufu kwa Mama Pendo, mwenyekiti wa Mama Lishe hapa Singida soko kuu. Kwa ufupi, tunamkaribisha mama yetu Mama Samia hapa mkoani Singida. Tunaamini kazi zake, tunamwamini, tunamkaribisha kwa kishindo na tunaamini kwamba kura tunampa za ndio. Pili, mama amefanya mambo mengi hapa Tanzania. Kutaja moja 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 si rahisi, ni mengi ameyafanya. Tunamkaribisha Mama Samia, mama yetu, Chifu Hangaya, Simba wa Nyika anayewinda mawindoni kuwatetea wananchi wake. Tunamkaribisha sana kwa kishindo hapa Singida. Karibu sana mama yetu.
Na mnamwahidi nini kuelekea uchaguzi mkuu?
Kwenye uchaguzi mkuu tunamwahidi kura zetu za ndio, tena tunampa kwa kishindo. Karibu sana mama yetu Singida.
Labda wewe una yapi ya kumwambia Samia kwa yale yote aliyofanya ikiwemo sekta ya maji?
Kwenye sekta ya maji kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana sana siku za nyuma, akina mama wa nyumbani kubeba ndoo kwenda kuchota maji, lakini miaka hii katika uongozi wake maji yanapatikana, umeme upo. Kwa kweli hatuna shida na hilo. Kwa kweli tunaamini kazi zake alizokuwa anazifanya. Mbali na hapo, na mahospitali kaweka, watoto wanasoma vizuri, Kwa kweli mama yetu kafanya kazi kubwa.
Lakini pia hapa Singida mjini au jimbo la Singida mjini, mgombea Kiaratu amechaguliwa kuwa mgombea ubunge,
Yagi kwa kweli, Yagi Kiaratu tunamkaribisha kwenye uongozi huo wa ubunge. Tunamwamini kwa sababu yule amepigania chama akiwa bado mdogo mpaka amekuwa mtu mzima sasa, hajageuka. Ni mama ambaye msikivu, na ndio maana Singida hajapata lawama yoyote wala yoyote. Baada ya kupata taarifa kwamba amechaguliwa, watu wote walimpokea wakishindwa. Alafu
na mtamuunga mkono.
tunamuunga mkono 100% kwa kweli.
Kwa majina naitwa Mwalimu Edina Daudi. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Imbele, shule ya Busti ambayo Mama Samia aliifungua mwaka juzi 2023. Kimsingi Mama Samia tunampongeza sana kwa mambo mengi makubwa aliyoifanya. Mimi tunaomba nijikite kwenye swala la elimu. Kwenye swala la elimu mama huyu amefanya mambo mengi, amejenga shule nyingi Tanzania nzima ziko zaidi ya 4000, lakini kwa hapa manispaa ya Singida tunampongeza sana, ametupa shule mbili ikiwa ni pamoja na hii shule yangu ambayo ni shule ya msingi Imbele. Tunamshukuru sana, shukurani nyingi sana ziende kwake, tunamwombea afya njema. Mimi nikiwa kama mwalimu na walimu wenzangu wanawake kwa ujumla na hata wasiokuwa wanawake, sisi tunamwombea sana kura, lakini pia tunamwombea afya njema, amalize mchakato wote salama mpaka pale atakaposhinda. Lakini pia tutazitafuta kura za kutosha kwa ajili yake, tutazitafuta mahali popote, tutaingia uvunguni kila kona kuhakikisha mama huyu anashinda. Sio kushinda tu, lakini ni kushinda kwa kishindo, yani kuhakikisha mitano inakuwa ni ya kwake. Lakini pia tunamkaribisha sana manispaa ya Singida, tunamkaribisha mno, tunamkaribisha kesho kutwa. Pia tunampongeza kwa kuwa ni mwanamke, lakini amethubutu kufanya mambo makubwa akiwa kama mwanamke. Kwa nchi yetu ameipeperusha bendera vizuri sana. Ana haki zote za kupewa miaka mitano tena mingine. Lakini haitoshi hiyo, tunampongeza hata kwa kumteua mbunge wetu mwenzetu, ni mwanamke mwenzetu, Mama Yagi. Anatuwakilisha vyema. Mama Yagi ni jembe, tunamfahamu. Kwa hiyo tunampongeza pia Mama Samia kwa kumuona. Tunaamini wakishirikiana pamoja watafanya makubwa. Lakini pia tunakukaribisha sana manispaa ya Singida tarehe 11 mwezi wa 9. Tutakupokea kwa bashasha kubwa na kila kona zote watakukaribisha. Karibu sana, uwe na amani. Hapa ni nyumbani kwako, wana Singida, wanawake, wana UWT na hata wanachama kwa ujumla wanakukaribisha kwa bashasha zote. Uwe na amani, ni nyumbani kwako. Asante sana. Na tunakupa mitano tena.
Kwa majina naitwa Mary Roberts, ni mwanafunzi wa Chuo cha Utumishi wa Umma Singida. Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kazi yake aliyoifanya. Ameweza kutoa elimu bure kuanzia ngazi ya primary mpaka advance. Tunapenda kumshukuru sana, na pia napenda kuwakaribisha watu wote kuja kumpigia kura mama yetu Samia, na pia kumuona kinadi sera zake tarehe 11 mwezi wa 9. Pia Oktoba 29 nawakaribisha wote tuje tumpigie mama kura, kwa maana sisi wanachuo tumekwisha kujiandikisha. Mimi pamoja na wanafunzi wenzangu tumekwisha kujiandikisha, na pia tutajitokeza tarehe 29 kumpigia mama yetu Samia kura kwa maendeleo yote aliyoyafanya, kwa kuongeza mishahara kwa watumishi wa umma, kwa kutoa elimu bure. Oktoba tunatiki. Tujitokezeni jamani, tumpigie mama yetu kura.